Yesu Kristo.
He didn't say, repent and every one of you be baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
Hakusema tu kwamba nyinyi tubuni na kila mmoja ataweza abatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
He said, repent and every one of you be baptized in the name
Alisema tubuni na kila mmoja wenu na abatizwe kwa jina
of Jesus the Christ
la Yesu Kristo
for the remission of your sins.
kwa sababu ya dhambi zenu zipate kusamehewa.
So they were baptized into the name of Jesus Christ,
Kwa hiyo wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo,
La Yesu Kristo
which is the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit.
ambayo sasa ni jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
na Roho Mtakatifu.
Ni maneno mamoja anataka kueleza.
Amen.
Amen?
Unaposikia Biblia inasema kubatizwa kwa jina la Yesu, anamaanisha tu ni kubatizwa kwa jina la Baba, la Mwana.
Amen. Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen?
Amen.
Amen.
So when we're baptized into Christ,
Unapobatizwa kwa ndani ya Yesu au kwa jina la Yesu,
everything that belongs to Christ
kila kitu ambacho ni cha Yesu
belongs to us.
inakuwa ni yetu pia.
We become one with him.
Kwa hiyo tunakuwa mwili mmoja,
We identify with his death, burial,
tunakuwa tunaanza kupata sasa kifo chake, tunaunganishwa na kifo chake,
and his resurrection.
kifo, kuzikwa na kufufuka.
Na kufufuka.
And we can begin to walk in that resurrection power.
Kwa hiyo sasa tunaweza kuwa tunatembea katika zile nguvu za ufufuo.
This is our fifth foundation,
Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa nguvu za ufufuo.
the resurrection of the dead.
Kwa hiyo ni ufufuo wa wafu.
Amen.
Before Christ, you were dead in your sins.
Kabla Yesu.
Before Christ, you were dead in your sins spiritually.
Kabla Yesu hajakuja tulikuwa tumekufa.
But once you repented and believed and were baptized
Lakini wakati tulipotubu na kuamini na kubatizwa
and received the Holy Spirit,
na kupokea Roho Mtakatifu,
you were raised from the dead.
unafufuka kutoka wafu. Unafufuka kutoka.
Remember, we're looking at two aspects here. We're looking at number one aspect, the spiritual restoration of the church.
Kumbuka tunaangalia mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni kufanywa upya kwa kanisa.
So when you repented and believed, were baptized and received the Holy Spirit,
Wakati unapotubu, unaamini, unabatizwa, unapokea Roho Mtakatifu,
you have become spiritually restored.
unakuwa umefanywa upya kiroho.
Kiroho. Amen.
Amen?
Amen.
So these are the first steps: repent and believe, be baptized and receive the Holy Spirit.
Kwa hiyo hizi ndizo hatua za kwanza: kutubu, kuamini, kubatizwa na kupokea Roho.
Roho Mtakatifu. Amen.
Amen?
Amen.
So then number six, what's number six?
Kwa hiyo namba ya sita, nambari ya sita,
Nambari
nambari ya sita,
Oh, number six.
namba 6
Yes. What does that say?
ni namba ya sita.
Hukumu ya milele.
Hukumu ya milele. Hukumu, this one, hukumu, this is judgment.
Hukumu, hukumu, oh, judgment.
Hukumu, judgment.
Hukumu, hukumu, judgment. Yes, amen.
Ya milele, ya milele,
Ya milele, eternal, eternal judgment.
eternal.
Yeah, amen.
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 Amen. So this one, look here, let me step you through this.
Mwangalie sasa huku anataka kuwapeleka hapa.
When you repent and believe,
Unapotubu na kuamini
are baptized and receive the Holy Spirit,
na unabatizwa alafu unapokea Roho Mtakatifu,
you can walk in the resurrection power,
unaweza sasa kutembea katika nguvu za ufufuo
declaring the eternal judgments.
ukitangaza hukumu ya milele.
This is the eternal judgment. If you find it in Mark chapter 16 verse 15 and 16.
Kwa hiyo hii hukumu ya milele tutaipata katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 16,
15 and 16.
mstari wa 15 hadi 16.
It says, go into all the world.
Nasema nendeni ulimwengu pole pole. Yes, Mathayo 16, Matthew
Yeah, sorry. And preach
verse, Matthew chapter, Mark,
Mark 16. Yeah, Mark 16.
Marko, sorry, Marko 16, Marko 16, 16 verse 15,
15 and 16.
Mm.
16, 16, 15 mpaka 16.
15, 16.
And this is the last foundation that we're looking at here.
Marko 16.
Kwa hiyo hii ni msingi wa mwisho. Katika hii misingi sita ni msingi wa mwisho.
And we're looking at Mark 16, 15 and 16 to find out what the eternal judgment is.
Yeah. Na tunaangalia katika Marko 16, 15 mpaka 16 kuangalia inamaanisha nini hukumu ya milele.
Mm.
And it says to go into all the world and preach the good news to every creature.
Yeah, na hiyo ndio inasema kwamba nendeni ulimwenguni na mkaihubiri Injili kwa viumbe vyote.
Amen.
Now here's the eternal judgment. He who believes and is baptized will be saved.
Na hii ndiyo hukumu ya milele. Yule ambaye ataamini na kubatizwa ataokolewa,
Mm.
But he who does not believe will be condemned.
na yule ambaye hataamini atahukumiwa.
Mm.
They are the two eternal judgments.
Kwa hiyo kuna hukumu za milele aina mbili.
Mm.
He who believes and is baptized will be saved. That you won't be saved for 1,000 years and then come back for judgment.
Kwa hiyo hapa tunaona ya kwanza ni kwamba yule atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
Mm.
That's eternal. You have eternal life.
Hii si kwamba eti utaenda ukiokolewa ni baada ya miaka 1000, 2000 unaingia tena ama unapata shida tena au unaingia kwenye mateso. Hapana, ni kuokolewa kwa milele, ni milele, haina mwisho, maisha ambayo haina mwisho.
Kwa milele. Haina mwisho. Mm.
The second eternal judgment,
Na ya pili, hukumu ya milele ya pili,
he who does not believe will be condemned.
ni yule ambaye aamini atahukumiwa,
Mm.
That is eternal.
na hiyo nayo ni ya umilele.
That will never end. When a person who does not believe dies,
Na hiyo kwamba hiyo hukumu ya milele si kwamba mtu ambaye hakuamini atakufa hataonekana tena.
they go straight into hell.
Huyo anaenda hakufi, bali anaenda moja kwa moja jehanamu.
Mm.
Jesus described it as where the fires never go out
Anasema Yesu anaeleza vizuri kwamba jehanamu ni mahali ambapo moto hauishi, yani hauzimiki,
Mm.
and where the worms never stop biting.
na ya kwamba kuna vidudu vimewekwa pale kuuma na haviachi kuuma.
Mm.
They will go into hell,
Wataenda huko jehanamu,
and on the day, the great white throne judgment day,
na kwa ile siku, zile siku za hukumu,
they will be given up.
na watatolewa.
And if their names are not written in the Lamb's book of life,
Sasa kama watakapofufuliwa wataangalia kama majina yao haitapatikana kwenye kile kitabu cha uzima wa milele,
they'll be cast into the lake of fire with the devil and his angels.
sasa hao watatupwa katika ziwa la moto,
And there they will be tormented day and night forever and ever.
na hapo watakuwa wakilia na kusaga meno siku zote.
Amen?
Amen.
So let me recap.
Anataka afupishe
Mm.
So there's six
hitimisho.
foundations here.
Anakuja kuangalia hizi Hizi misingi sita.
So can you say, I'm going to say them in English. Can you say them in Swahili and get the sisters and brothers to say them after me? Can you do that? Okay. So number one is repentance from dead works.
Anataka hivi, msikilize, msikilize, msikilize huku. Anasema hivi, kuna jambo ambalo anataka anatoa hitimisho. Nataka akisema neno na nyinyi mnalirudilia Kiswahili.
Mm. Ndiyo.
Kwa sababu akisema neno na nyinyi pia mnafuata. Anaanza na neno la kwanza ni repentance au kutubu. Kwa hiyo na nyinyi mnasema kutubu.
Mm.
Jambo la kwanza.
Kutubu.
Yeah, jambo la akisema na nyinyi mnasema.
So repentance from dead works.
Hii ni kutubu dhambi.
Mm. Kutubu dhambi.
Kutubu dhambi.
Faith towards God.
Imani kwa Yesu.
Imani kwa Yesu.
Imani kwa Yesu.
Teaching or teachings of baptism.
Mafundisho juu ya ubatizo.
Mafundisho juu ya ubatizo.
Laying on of hands.
Kuwekea mikono.
Kuwekea mikono.
Resurrection of the dead,
Ufufuo wa wafu
Ufufuo wa wafu
and eternal judgment.
na hukumu ya milele.
na hukumu ya milele.
My brethren, my family in Darwin,
Ndugu zake hapa Darwini,
I'm encouraging you to learn this
Mm.
ninawasihi wapendwa hapa Darwini kusoma haya
Mm.
so that you also can make strong disciples.
Good.
ili na nyinyi muwafanye watu kuwa wanafunzi imara.
Amen.
Amen?
Amen.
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 Amen. So, this is the beginning of the restoration of all things.
Kwa hiyo hiyo ndio mwanzo ya urejeshaji na kila kitu.
Mm.
This is called the milk of the word.
Hii ndio inaitwa maziwa ya neno. Yaani neno, kuna kitu, kuna chakula kinaitwa maziwa.
Mm.
Sasa hii ndio maziwa.
Amen.
Amen.
You see this little one here?
Unaona huyu mtoto hapa mchanga.
What is this little one eating? Is it eating steak?
Huyu je, anakula nyama kweli jamani?
No.
Mm.
Hapana.
No, no. It's just eating, she's just drinking milk.
Ye, huyu anakunywa tu ni maziwa.
Will she grow as she drinks milk?
Akikomaa ataendelea tena kukunywa ile maziwa.
Maziwa?
Hapana.
Hapana.
Yes, she'll grow.
Yeah. Akikomaa atakomaa.
Yeah, and if you don't feed her, what will happen?
Mm.
Na kama umulishe tena akikomaa nini tena?
She'll begin to cry.
Ataanza kulia.
Mm. Ataanza kulia.
Ataanza kulia.
And she would eventually get sick.
Ataanza kulia. Na kweli akianza kulia ataumwa.
I want you to open your Bibles to 1 Peter chapter 2, verse 2.
Mm.
Anataka mfungue Biblia kwenye kitabu cha Petero wa kwanza sura yake ya pili
Because
verse
verse 2.
chapter 2,
Yeah. This
sura ya pili na mstari wa pili. Petero wa kwanza. Petero.
Petro wa kwanza.
is very important.
Petro wa kwanza, yeah, Petero sura ya pili na mstari.
Because look here,
Yeah, mwangalie huku.
this is where we are now.
Mwangalie hapa. Hapa kanisa mwangalie. Mwangalie mahali kwenye tuko. Hapa ndo kwenye tuko hapa.
And at this point,
Na hii pointi hii hapa.
we are a babe in Christ.
Kwa hii pointi hapa tuko watoto katika Kristo. Tuko watoto katika Kristo.
Kristo.
We've repented and believed. We've been baptized and we've received. And now we're walking in the resurrection power, declaring the eternal judgment.
Yeah, yani hapa inaeleza kwamba hapa tumetubu Na tumeamini, na baada ya kuamini tukabatizwa, na baada ya kubatizwa tukapokea nguvu za Roho Mtakatifu, na baada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu tunatembea katika nguvu za ufufuo na tukitangaza hukumu ya
Mm. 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 Ya Mungu ya milele. Amen.
So we're like this.
Tuko kama huyu mtoto
But you know what? We've got to grow. Look, look, look.
tunakomaa
We've got to grow from this one to this one.
kutoka kwa huyu kufika mpaka hapa,
To this one.
Mm.
kutoka Maria kufikia Kiza.
Now, can somebody please read that 1 Peter chapter 2, verse 2?
Mtu mmoja anaweza
Soma.
Sorry.
kusoma Petero wa kwanza 2:2.
Ya, tusome kwa jina la Yesu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshewa. Njoo hiyo yasiyogoshewa, ili kwa hiyo mpate kukulia wokovu.
Mm. Mm.
Ndio.
Ndio mwisho.
Amen.
Amen.
Mm.
So in English it says, as newborn babes,
Kwa Kiingereza sasa inasema kama mtoto mchanga.
desire the pure milk of the word,
Kwa hiyo anahitaji maziwa halisi ambayo ni
that we may grow thereby.
ili kwamba akomae afikie huyu.
Mm.
Naturally, we grow by drinking milk.
Kiukweli tunakuwa kwa kukunywa maziwa
Spiritually,
kiroho.
Mm.
we grow by drinking the milk of the Word.
Kwa kiroho tunakomaa kwa kukunywa maziwa neno la Mungu.
La Mungu.
Na neno la Mungu.
Amen.
This is the milk of the Word of God.
Kwa hiyo hii ndiyo maziwa sasa, neno la Mungu.
La Mungu.
If we want to grow, we need to desire to drink the Word.
Tukitaka kukomaa au kukua ni lazima tupende kunywa, yani kusoma neno.
Mm. Amen.
And you elders, I want to say this to you. If you want to see the people grow to be everything they're called to be, feed them the Word of God, not what men say.
Anataka kutuambia jambo hili, ikiwa unataka mtu akue awe mtu wa Mungu, ni lazima umfundishe haya maneno ya Biblia na usimfundishe mambo ya wanadamu, maneno ya kutoka kwenye vinywa vya watu, bali maneno ya kutoka mu Biblia.
Mm. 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 Biblia.
Biblia.
Amen.
I go to many fellowships
Anasema iko na maushirika mengi, ana ushirika nyingi,
Mm.
and I see that there is a drought of the Word of God in the church.
na wanasema kwamba kuna ukame. Drought ni ukame, yani ukame.
Kae chini pale.
Kuna ukame wa neno la Mungu.
Jesus said, man shall not live by bread alone,
Na Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu,
Mm.
but by every word that comes from the mouth of God.
lakini ataishi kwa neno, kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu.
Mwa Mungu.
So preachers, elders, teachers, we're not preachers of our own opinion.
Kwa hiyo walimu, wazee wa kanisa hatufundishi mawazo yetu binafsi au wenyewe,
Mm.
We're preachers of the Word of God.
kwa tunahubiri neno la Mungu.
Mm.
Jesus said to Peter,
Na Yesu akamwambia Petero,
Mm.
do you love me?
je, unanipenda?
Mm.
He said, yes, Lord, you know I love you.
Akasema ndiyo Bwana, wajua nakupenda.
Ndio.
He said, feed my sheep.
Akamwambia, lisha kondoo wangu.
Amen.
Said to Peter, Peter, do you love me?
Akamuuliza tena, Petero, unanipenda?
Mm.
Ndiyo.
He said, Lord, you know I love you.
Akasema, huu Bwana, wajua nakupenda.
Mm.
Mm.
He said, feed, look here, feed my lambs.
Akamwambia, walishe kondoo,
Zangu.
Mm.
Mm.
Not just physically,
sio tu katika hali ya muonekano wa nje,
but spiritually.
lakini ni kiroho, kiroho.
Mm.
Feed my lambs.
Walishe kondoo zangu.
Mm.
What do you give?
Wana kondoo, lambs ni wana kondoo.
Mm.
What do you give lambs?
Unawapea nini wana kondoo?
Mm.
Unawapea nini?
You give them milk
Unawapea milk, maziwa,
Maziwa. Mm.
so they can grow up.
ili kwamba wakomae.
Mm.
Mm.
He said to him a third time, Peter,
Alimwambia hii mara nyingi.
Mm.
do you love me?
Kwa mara ya tatu akamwambia Petero, unanipenda?
He said, Lord, you know I love you.
Akamwambia, oh Bwana, wajua mimi nakupenda.
He said, tend my sheep.
Akamwambia, lishe, wachunge, watunze kondoo.
Look after
Mm.
them. Amen?
Amen.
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 So if we're being good shepherds,
Na kama tutakuwa wachungaji wazuri,
Mm.
if we're being good disciplers,
na kama tutakuwa wanafunzi wazuri,
we're making sure they know the milk of the word
Mm.
tutawahakikishia wale tunaowaongoza wanakunywa maziwa
Mm.
Mm.
so that then they can grow up into Christ.
ili wakomae wafikie Yesu.
Amen.
Amen.
Amen?
Amen.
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 So we've got about half an hour left, but over the next few days, we're going to be talking about this part as well.
Anasema ni kama kuna baki dakika 30, lakini hii mambo mengine hapa atazungumzia siku inayokuja.
Mm.
Because we live in the times of restoration of all things.
Yeah, kwa sababu tunaishi katika nyakati za usawishaji au urekebishaji wa kila kitu.
So to be fully restored is to look like Jesus.
Yeah, ili kwamba tusafishwe vyema.
So this is what happens when people are just very religious.
Yeah. Hii ndio mambo inatokea ikiwa watu wanakuwa kabisa ni watu wana dini kabisa.
They just stay that side of the cross.
Uko na kelele
Watu ambao wanajifanya kuwa wana dini kabisa huwa wanakaa wanaugeuzia msalaba mgongo.
ende kamata
Mm.
Usikilize hii mahali hapa. Kwa wanadini wanageuzia msalaba mgongo kama huyu bwana.
Mm.
Have you heard people say, I'm just a sinner?
Nimewahi kusikia mtu amesema kwamba mimi ni mwenye dhambi, mtenda maovu tu.
I just keep sinning.
Nimewahi kusikia. Nimesema mimi ni mtenda maovu na ni kazi yangu tu ninaendelea kufanya maovu.
Mm.
Mm.
They stay that side of the cross.
Wale ambao wanaendelea kusema mimi ni mwenye dhambi, naendelea kufanya dhambi, wao wanageuzia msalaba mgongo.
Mgongo.
No.
They just keep sinning. They come to church once a month or once a week.
Wao wanaendelea kufanya dhambi tu, alafu kanisani anajijia ni siku moja kwa mwezi, ama kwa mwezi anakuja mara moja kanisani, na huko anaendelea tu na mambo yake, anaendelea kufanya mambo.
Mm. Mm.
They never go through the cross.
Kwa hiyo wao hawaelekei msalaba, wao
Mm.
Mm.
wanaugeuzia mgongo, hawaelekei msalaba,
Kweli.
hawatazame msalaba.
There's a young pastor in Toowoomba, and she's written this song.
Kuna mchungaji kijana huko kwenye hicho kijiji gani?
Tuumba.
It goes like this.
Queensland.
It's a song.
Queensland.
Yeah, I'll say it in English, and maybe you can say it in
Queensland Tuumba.
Yeah, I would like to know the place you are talking, where that pastor to Toowoomba.
Swahili. Oh, yeah, Toowoomba.
Kuomba.
Yeah.
Yeah.
Ni mali yenye anatoka huko Queensland. Yeah.
Mm.
Anasema kuna kijana, kuna mchungaji kijana huko Queensland.
And it says, I've come through the cross, left my old life behind.
Anaimba, kuna wimbo ameuimba huyo kijana, huyo mchungaji kijana, ya kwamba nimekuja mbele ya msalaba au nauelekea msalaba, nimeacha dhambi zangu zote nyuma,
Mm.
Nyuma.
Msalaba, nimeacha dhambi zangu nyuma.
Nyuma.
Ni wimbo wenye anaimba.
I've come through the cross, left my old life behind. I've stepped
Anakuja msalaba, ameacha dhambi zake nyuma.
into the new,
Anaenda kuelekea kuwa mtu mpya, kufanyika.
Mm.
Ubatizo.
clothed with garments divine.
Anakomaa humu na apokee Roho Mtakatifu.
Upokee Roho Mtakatifu.
So it's talking about coming through the cross
Kwa hiyo ana ule wimbo wake tu unamaanisha kuelekea msalaba
Msalaba.
and beginning this walk to maturity.
na kukua, kuwa mtu mzima au kukomaa.
Mm.
Being a babe in Christ and growing up to be all we're called to be.
Kutoka kwenye utoto mchanga na kuwa mtu mzima.
Mm.
We carry the death of Christ in us
Kwa hiyo sisi tunabeba kifo cha Yesu ndani yetu.
Amen.
because we've died to sin,
Kwa sababu tulikufa katika dhambi
but we're alive unto God in Christ Jesus.
na sasa tuko hai sasa kupitia Yesu.
Mm.
Amen?
Amen.
Amen.
You see, how do I say that?
Kuna jambo anataka kusema.
If you go to a Catholic building,
Unapoenda kwenye jengo au kanisa la Katoliki,
and I'm not picking on the Catholics,
lakini azungumzie sana juu ya Katoliki.
Mm.
but you will see Jesus still on the cross.
Mkienda kwenye kanisa la Kikatoliki mtampata Yesu ndani bado anakaa kwenye msalaba,
Ana msalaba.
No, he's not on the cross.
lakini ukweli ni kwamba haiko tena kwenye msalaba.
Mm.
The cross is empty.
Msalaba uko wazi.
Mm.
That's only part of the gospel.
Hiyo ni sehemu tu ya Injili.
Mm.
Romans 10 verses 9 and 10 says that if we confess him with our mouth and believe in our hearts that God raised him from the dead, we shall have eternal life.
Mm.
We don't stay that side of the cross. We come through the cross.
Yo.
We leave our old life behind.
Mm.
We step into the new. We're baptized. We die with Christ. We're raised with Christ. We step into the new.
Mm.
We're clothed with garments divine.
Amen.
The Holy Ghost comes upon us. And we begin to walk in the resurrection power of Jesus Christ, proclaiming the eternal judgment of this world.
Amen. Hallelujah. Yeah. Yeah.
We're not of this world, brethren.
Yeah.
Oh, sorry.
Yeah, I know that now maybe the Holy Spirit has come.
Yeah.
Yeah, that's it.
Sorry.
Anasema kwa ajili ya msalaba ambao tunaupata katika kanisa la Waroman, Yesu haiko tena kwenye msalaba.
Mm. Mm.
Yesu haiko pale, ametoka, ila ile tu ni sehemu ya Injili. Na anajaribu kuonyesha hapa kwamba kuna kitabu, what was the book, Pastor? Warumi, the book was Romans 10, Warumi 9:10.
Romans 10:9.
Mm.
Warumi 9:10. Mnaweza kusoma hiyo Kiswahili ili tuone tu hiyo maneno yenye alikuwa anazungumzia. Warumi 9:10, I want to read that.
Yes, please.
Basi. Warumi 9:10 inasema hivi. Warumi 9:10.
Sorry, I got carried away.
Yeah, that was good. Very good. Yeah, Warumi 9:10 inasema, tena si hayo tu, ila pia Rebeka, it is Warumi, Rebeka
Warumi 9.
10:9, I think.
10:9. Sorry for that.
Warumi 10:9.
10:9. Kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo maneno yenye alikuwa anasema, alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba imani si kwa ule msalaba wenye wanaweka mtu, wanamweka Yesu kwenye msalaba, ni kukiri.
Mm.
Unakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na alifufuka, alikufa akafufuka kutoka wafu.
Mm. Mm. Mm.
Kikiri haya maneno, basi unapata wokovu, unaokolewa.
Mm. Na kuamini moyoni mwako.
Ukiri kwa Mungu, ukiri.
Mm.